Pesa. Aombe zile za shaba, za dhahabu, za almasi, vitu vilivyo vyema. Kwa hiyo wale wamama waliposikia tu usiku wa leo wakaomba vile vitu vilivyo vyema, nguo nzuri, kamba zile za kufumia nzuri, mapasia mazuri. Wakaomba vitu vya kuweka kwa nywele huko, pete za dhahabu na vikuku vya kuweka kwenye pua. Wakaomba wale wamama. Kwa hiyo ukiona wana wa mama wale wa Israeli wamefunga vile vitu mpaka zile dhahabu zingine wamefunga kwa nywele zao. Yaani kufanya namna hiyo, ukiona mpero amevaa usimseme vibaya. Unafahamu wokovu unajaza miaka ya nyuma ile, ukionekana umevaa vizuri unaonekana wewe ni wa dunia. Yaani wewe hauko kwa kiroho kabisa. Ndivyo tulikuwa tunajua wokovu kwa wale wa zamani. Na hapa naona wa zamani ambao najua siku zile tulivyokuwa ni mzee Masai. Na wewe ulikuwepo, eh? Si unajua ulokole wa siku zile. Ukivaa vizuri kwa dunia kabisa. Ukiwa umesoma ndio kabisa unasema huyu ni mpagani. Kana Mungu, yaani inaonekana wewe bububu tu hivi. Ilikuwa na yako ya kaokoka. Lakini ile katili wakati mimi nakuwepo mpaka leo hii kwa baadhi yetu, amen. Mwambie jirani yako wakaomba vitu vizuri. Amen. Hata sisi tunapokwenda mbele za Mungu, tunapokuwa na mahitaji, tunakuwa na mahitaji ya kitu nini? Kizuri. Unapomwambia Mungu nataka kuwa na chuo au shule, unaomba Mungu upate excellence katika masomo yako. Amen. Unapokuwa unafanya kama ni business, unataka excellence katika biashara yako. Unapotaka kuwa na familia, unataka kuwa na familia ambayo ina excellence, ina ubora. Sema amen. Hata unapozungumza, unazungumza kwa ubora. Mwambie unazungumza kwa ubora. Usizungumze kama mswazi. Mwambie jirani usizungumze kama mswazi. Mswazi unamfahamu? Mswahili. Amen, Bwana pesa. Unajua nitakushughulikia, halafu na mara, halafu ataniona, atajua mimi ni nani. Huyo ni mswazi. Hata kumkuta mpendo yuko mtaani, atanijua mimi ni nani, ataniona mimi ni nani. Unajua aje hapa hakuna kitu hapa. Sema amen. Kilicho nini? Bora. Kauli yako inakuwa ni nini? Ni bora, ina reflect Kristo, inaonyesha wewe ni Mkristo. Unamsoma Yesu ndani ya mtu. Unafahamu tulipokuwa New York juzi, jamaa Mhindi mmoja alitubebea mzigo. Akatubebea mzigo nikafurahi sana. Kuna Mhindi ana trolley. Alafu yeye anabeba, no, no trolley, anatubebea mzigo, anabeba, anafanya sukuma trolley, mimi niko nyuma. Yaani nikaona raha. Nikasema hii safi sana hii. Haleluya. Mwambie jirani kama Mungu ana upendeleo. Mungu ana nini? Nikaona raha. Aisee, baadaye utaikata hiyo, unasikia? Usije ukairusha hiyo. Watasema jamaa mbaguzi yule. Haleluya. Umenielewa? Kabeba, akapeleka mahali kwenda kwenye check in, apeleka kila mizigo yake. Alafu nikamwambia thank you. Akaniambia thank you bishop. Nikamuuliza sasa, ulijuaje mimi ni bishop? Wewe mchawi nini? Maana lazima hapa ni nabii au ni mchawi? Nikamuuliza wewe umejuaje? Akasema the way you talk. Jinsi unavyozungumza, yaani umezungumza lugha ambayo ni nzuri sana. Mimi nikajua yeye lazima ni askofu. Nikasema kuanzia wakati ule niko makini nazungumza nini. Haleluya. Mwambie jirani kwa vitu vilivyo bora. Kwa sababu Mungu aliwapa favor, nao wale wakachangamka kwamba vitu vilivyo bora. Na ile favor Mungu alishawaahidi, alishawaambia mpaka Ibrahim kwenye Kutoka 10, kwenye Mwanzo 15, ambapo tutafika hapo, nitakusomea Mwanzo hiyo baadaye. Kwenye Mwanzo 15 Mungu mstari wa 14 nafikiri, 14 24, 14. Mungu alimwambia Ibrahim, watu wako watakuwa taifa katika taifa jingine watumwa, lakini nitawatoa kule wakiwa na mali mengi. Mwambie jirani yako, hatutoki kitupu katika dhambi. Tunapotoka katika dhambi ni pamoja na favor ya Mungu inayotoka na mali mengi. Ni favor, kibali. Bwana asifiwe sana. Sema kibali. Hatutoki kitupu. Bwana asifiwe sana. Hatutoki kitupu, tunatoka na mali. Ni ahadi iliyokuwa amepewa Ibrahim anapowatoa watoto wa Mungu kutoka katika dhambi, kutoka katika utumwa wa namna yoyote, hawatoi wakawapeleka nje kitupu. Anawatoa na kuwaweka na mali mengi. Hasa wakati mwingine nakusikilizia mali mengi, unaweza kuwa unaniangalia unasema, huyu jamaa ajui ninavyolipitia. Mimi hapa nilipo nitapata vyeo mali mengi. Maisha yaliyo magumu na vyuma vimekaza. Mwambie jirani, unashukuru Mungu vimeanza kulegea. Na si unaona mwenyewe hapo unalegeza mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Sema amen. Kwa hiyo tunapotoka tunatoka na mali na ubora mwingi. Hatutoki kitupu. Sio kwamba katika salvation na katika wokovu ndio tunakuwa na maisha magumu na tunakosa vitu vilivyo vya manoo. Katika salvation na katika wokovu wetu tunapotoka na kuwekwa huru mbali na dhambi na Kristo, pia anatuweka pamoja na ubora wa kila kitu. Sema amen. Lakini wakati mwingine tunakubaliana na udanganyifu wa shetani. Anasema sasa umeokoka ni mtu akuwa maskini. Mwambie jirani yako ni muongo. Amen. Umeokoka sasa ni mtu akuwa mbumbumbu maskini, mtu akutupa huko na huko, mtu mjinga mjinga. Hakuna. Ni udanganyifu wa Ibilisi. Amen. Kuna jamaa nimekutana naye, tumekubaliana atakuja hapa. Nikapata yeye anafundisha mambo ya pesa. Mambo ya pesa. Nikamwambia bwana uje Morogoro. Sema nitakuja. Nikamwambia uje ukae kama wiki mbili ufundishe watoto wa Mungu mambo ya pesa katika Biblia inasemaje na namna ya kuvuna na kutengeneza uchumi wako kila uje ukae vizuri. Sema amen. Sema tena amen. Ili wewe hata kama uko chini kiasi gani unainuka hatua kwa nini? Tu mpaka ufike mahali. Sema amen. Mpaka ufike nini? Kwa hiyo kitu cha kwanza akaminstruct Musa akamwambia, namba moja, Musa nitawapa favor. Kwa hiyo wajiandae kuomba vitu vilivyo vyema. Lakini namba mbili akamwambia mchukue mbuzi au kondoo mwenye umri fulani katika ile Exodus 12 mstari wa 3 na wa 7 mpaka mstari wa 7. Yule kondoo kutoka. Yule kondoo, Exodus wote wanaelewa nafikiri. Nikisema Exodus kila mmoja anaelewa ni kutoka. Amen. Ambia jirani yako humu ni Waingereza watupu. Haleluya. Kutoka 12 mstari wa 3 mpaka mstari wa 7. Wachukue kambuzi, mwambie jirani kambuzi. Wachukue kambuzi sio kwa kutengeneza supu. Mimi ndio nilikuwa nawaza sasa kumbe hizi supu sio kwamba zimeanza leo. Ila Mungu alitaka alisema watengeneze kambuzi. Mwambie jirani kambuzi kwa ajili ya supu. Ila akawaambia supu hii hamtaipika, this time mtamuoka, yaani mtakula nyama choma. Amen. Pamoja na mboga za uchungu, maana yake ndio mnatoka hivi. Mboga za uchungu zile zisaidia kwenye digestion, yaani kwenye kukatakata ile nyama na ukula, maana yake ni kila familia kula mbuzi mzima na umalize kwa usiku mmoja. Kwa hiyo lazima wapate mboga zile za uchungu kwa ajili ya kumake sure kwamba zinasaga vizuri tumboni. Amen. Akaambia mchukue nini? Kambuzi au kakondoo ka mwaka mmoja, very specific Mungu, ambao hakana kasoro, sio kilema, sio uchukue kana hapo ni kagonjwa. Maana mnajiandaa kwa ajili ya safari ya ukombozi.
Na yule mbuzi na yule kondoo alimwaga damu, ilikuwa ni mfano wa Yesu Kristo. Ili kusudi apate ukombozi lazima awe ni mkamilifu na sio ovyo ovyo. Bwana asifiwe sana. Na lamb kwamba specific age or specific age. Alafu akamwambia Musa, kwa hiyo akasema na mwezi huu uwe ni mwanzo wa miezi ambao mnakwenda kuingia mwaka huu. Kama tunaposema tunakwenda kuingia mwaka huu, tunasema ni mwaka ambao ni mwezi ambao ni mwanzo wa miezi tutakayokuwa nao katika mwaka huu. Lakini kwa nini alitaka wachukue kile mbuzi? Kwa sababu ile mbuzi alikuwa achinjwe na damu imwagike. Ina maana walikuwa waondoke wakiwa accompanied au wakiwa wanaongozana na damu. Hawakuwa wanatoka katika nchi ya Misri kuingia katika uhuru wao na kwenda katika nchi ngeni bila damu. Walikuwa wanatoka Misri wanakwenda katika nchi mpya, lakini walikuwa wanatoka kwa damu, damu ya ukombozi iliyotokana na mbuzi. Ndio maana akasema ni mwanzo wa miezi ya mafanikio. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanatoka wakiwa na damu ya mbuzi na damu ya kondoo, damu isiyo na mawaa wala isiyo na kunyanzi. Kwa hiyo walikuwa wanatoka wakiandamana na damu ya ukombozi ikiwa imewafunika, wanakwenda kuingia katika nchi, lakini wamekuwa covered na damu ya ukombozi ambayo ni damu ilikuwa inaletea mafanikio na nguvu katika kile walichokuwa wanakwenda kukifanya. Ndio maana akasema lazima wachinje na damu imwagike. Na sisi kwa nini tunasema ni mwanzo wa miaka, ni mwanzo wa miezi? Tunapoanza lazima tunajua kwamba tumefunikwa na damu ya Kristo, na ile damu ni damu ya ukombozi, lakini pia ni damu inayotuletea mafanikio, ni damu yenye uhuru, damu inayoumba fahamu na akili zinakuwa safi nzuri, damu inayokupa ujuzi wa utendaji kazi na ubora wa ufanyaji kila kitu. Ni damu ya baraka, kwa sababu Mungu anapoiona damu ya mwanaye anakubariki, anapoiona katika moyo wako. Ndio maana walikuwa wanashika, wanaweka nyuzi za damu kwenye sikio na kwenye mikono na kwenye miguu, kuthibitisha kwamba huyo mtu katika kutembea kwake anatembea katika nguvu ya damu, kushika kwake anashika kwa nguvu ya damu, na kusikia kwake anasikia kwa nguvu ya damu. Hivi kufikiri kwake, psychological understanding yake yote, ufahamu wake wote umekuwa ndani ya damu ya Kristo, ili apate kufanya mambo yaliyo bora. Mpe jirani yako mkono, mwambie shughuli yako ni nini wewe? Sema amen. Shughuli yako ni nini? Wakati mwingine inawezekana ni dada wa nyumbani, ukasema mimi ni house girl au mimi ni house boy au mimi ni mhudumu tu. Lakini ngoja nikwambie, kwa sababu unayo damu ya ushindi ya Yesu Kristo, umetoka katika nchi ya utumwa wa dhambi, umeingia ndani ya nchi ya Kristo, umeingia katika nguvu ya damu. Mikono yako unashika ni iko nguvu ya damu. Unapotembea unatembea katika eneo ambalo limenyunyizwa katika damu ya miguu yako, na unapowaza unawaza kwa nguvu ya damu ya Yesu Kristo inayokupa freedom katika kufikiri na katika ubora wa utendaji kazi. Kwa hiyo lazima utainuka. Sema amen. Lazima utafanya nini? Utainuka. Mpe jirani yako mkono, mwambie mradi unakalia kiti hiki hapa na kanisa hili hapa, lazima uinuke hata kama hupendi. Tutakuzungumzia mpaka mwenyewe useme, ah, jamani nimechoka, acha tu niinuke. Sema amen. Nimechoka, hata tu nifanye nifanikiwe. Kwa nini usifanikiwe bwana? Juzi nilikuwa natoka Dar es Salaam, nilikuwa nakuja Morogoro, nani akaja kunichukua Brown, akanichukua pale Dar es Salaam, akanibeba kwenye noa yake, kwenye noa. Hapo namuuliza, vipi umekodishaje shilingi ngapi? Akaniambia, hii ya kwangu nimenunua. Nikamnunua noa eh. Kapiga hesabu zangu pale haraka haraka, ndio umenunua shilingi ngapi? Akaniambia, Nikamwambia tuko njiani kwenda juu. Mwambie jirani, tuko njiani kwenda juu. Usijidharau useme sina kitu. Unacho kwa sababu una neno la Mungu namba 1, una damu ya Yesu Kristo namba 2, una Yesu ndani yako namba 3, una Baba ndani yako namba 4, una Roho Mtakatifu ndani yako namba 5, alafu mwenyewe una mwili wako. Mwambie jirani yako una mwili au huna? Na ngapi ambao ni roho tu ndani, hawana mwili. Aliuza mimi roho tu, sina mwili. Haleluya. Na kama unao na una miguu, una miguu unayo, sio? Inaweza ikafanya nini? Ikatembea. Na una mikono, si ndio? Inaweza ikafanya kazi. Na una masikio, yanaweza yakafanya nini? Yakasikia. Kwa ajili hiyo wewe ni candidate wa kuinuliwa na kufanikiwa katika kila kitu ambacho Mungu. Usiseme mimi naona siendi mbele wala nyuma. Kama wewe ni mbele wala nyuma, lazima tuulize, una kichwa, una kisogo na uso au huna? Maana kina maana hujui unakokwenda. Amen. Kwa hiyo Musa, Mungu akamwambia, wakatoka wakiwa katika damu ya ushindi iliyowanunua kutoka katika dhambi. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu Biblia katika Isaya mstari wa 50 mstari wa kwanza inasema tulijiuza wenyewe chini ya dhambi, lakini kwa neema ya Mungu ametununua kwa damu ya Kristo. Kwa hiyo tunapoingia na kutembea katika mwaka huu, hatutembei peke yetu, tunatembea pamoja na nguvu ya damu ya Kristo iliyomwagika kwa ajili yetu. Tunatembea pamoja na Roho Mtakatifu, nguvu ya Mungu ambayo ilikuwepo ndani ya fimbo kama ile ambayo ilikuwa ya Musa. Tunatembea katika nguvu ya wokovu iletayo wokovu kwa watu wote. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe sana. Sasa Biblia inasema Musa yeye aliona deliverance ya watu wa Mungu, lakini wewe unaona nini? Mwambie jirani, wewe unaona nini? Haleluya. Yeremia 31 Yeremia 1, sio 31. Yeremia 1 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 12. Yeremia 1 mstari wa 12, 11 na 12. Mungu akamuuliza Yeremia, unaona nini? Akasema naona ufito wa mlozi, naona hiki na hiki. Alikuwa anaona kitu. Lakini Yeremia 24 mstari wa 4, Mungu akamuuliza tena, unaona nini? Yeremia akasema ninaona Bwana kapu la matunda. Amen. Alikuwa anaona kitu. Bwana asifiwe sana. Alikuwa anafanya nini? Anaona kitu. Wewe unaona nini? What is your future? Unaona nini mbele yako? Unataka kuwa nini? Ungependa Mungu akuweke wapi? Unajionaje? Kwa sababu kama uonavyo ndivyo utakavyokuwa. Tumeshajifunza siku nyingi sana. Unaona nini? Mungu hapa anasema mimi na nini? Wanapenda watu. Na kwenda kaburi. Yaani akikaa tu anaona na kuelekea kule. Nikasema amen. Bana, unaona nini? Yeye aliona vyema. Yeremia aliona vyema. Ukiona katika ile Yeremia 24 mstari ule wa 24, Yeremia ngapi? 24. Mungu anasema unaona nini? 24 kuanzia ukisoma mstari wa 24, mstari wa 4 anasema hivi. Yeremia 24 mstari wa 4. Alipoona anasema tini nzuri. Kitabu kilikuwa tini nzuri, alafu akaona kingine kina tini mbovu. Mstari wa 4 Mungu anasema hivi, kisha neno la Bwana likamjia kusema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kama zilivyo tini hizi nzuri, ndivyo nitakavyoangalia mateka ya Yuda niliyowatoa katika mahali hapa, waende mpaka nchi ya Wakaldayo wapate mema. Mwambie jirani yako, wapate mema, kwa maana nitawatulizia macho yangu wapate mema, nami nitawaingiza katika nchi hii tena, nami nitawajenga wala sitawabomoa, Nitawapanda wala sitawang'oa, nami nitawapa moyo wanijue ya kuwa mimi ndimi Bwana, nao watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao, kwa sababu wameona. Amen. Usipoona utakuwa kama mtu anayetangatanga, lakini ukiona utajua unaelekea wapi. Bwana asifiwe sana. Sasa ukisoma katika Deuteronomia 15, ile Mwanzo 15, tunapoingia katika mwaka huu mpya au tunapo